Ndugu zangu, hatugombei kwa bahati mbaya, tunagombea kwa sababu tumevurugwa. Mtoto wetu, kijana wetu tuliyemwamini ameshindwa kutulipa hisani, hajawahi kuja kwa wananchi na kuzungumza na wananchi, hajawahi kuja. Na kwa nini hajaja? Kwa sababu si sehemu ya jamii yetu katika matatizo yetu. Ndugu zangu, watu wa Ukonga, naomba mtambue kwamba hapa mimi sijabeba watu kutoka kwenye kata za jirani za nje ya jimbo. Naomba mtambue kwamba tuliopo hapa ni wana Ukonga kwa maana ya jimbo. Naomba mtambue pia tuwepo hapa, tupo kwa kazi maalum. Ndugu zangu, changamoto ambazo ni nyingi sana, lakini nazungumza zile ambazo zimepelekea mimi na wenzangu tukakaa tukasema hapana, muda wa kumwachia Jerry ama huyu bwana mdogo unatosha. Ndugu zangu, kuna changamoto za msongamano wa wanafunzi madarasani. Sera ya elimu ya Wizara ya Elimu inasema wanafunzi katika chumba kimoja wawe 45 wasiozidi 60. Leo hii tuna watoto zaidi ya 100 kwenye chumba kimoja. Tumekuwa na meya wa manispaa ya Ilala mwenye bajeti na kupanga utaratibu wa madarasa, hakutusaidia. Tumekuwa na mbunge na sasa ni waziri, hatujanufaika na hivyo vyeo. Lakini sio kama haitoshi, ndugu zangu, tumekuwa na shida pia katika shule zetu za michango. Ndugu zangu, michango si halali. Michango ile ni wizi na ni dhulma. Kwa mujibu wa kodi na miongozo ya Wizara ya Elimu, michango yote ni batili. Lakini kwa nini imeendelea na kwa nini nimekita mizizi? Ni kwa sababu hatujapata mwakilishi bora, hatujapata mwakilishi mzuri anayeweza kusimamia na kufanya kwa vitendo. Ndugu zangu, tunajua matatizo yetu, lakini hiyo kama haitoshi, kumekuja na changamoto mpya sasa hivi tena inatoa elimu kwa wananchi wote. Kuna mtindo umeingia, ukiwa unataka kuwezeka banda lako, kurekebisha dirisha lako, kuweka vizuri paa lako, unaambiwa ukalipie upate kibali. Nikwambieni ndugu zangu, na hii ni elimu naondokani nayo leo. Kwa mujibu wa sheria ni kweli utakiwa ukate kibali, lakini ni asilimia ngapi utakiwa ulipie? Tuangalie tunavyopigwa na hao wawakilishi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Thamani ya mradi wako kama ni shilingi 500,000, unatakiwa ulipie 2%. Tunaelewana? Unatakiwa ulipie 2%. Kama ni milioni, unazungumzia habari ya shilingi 20,000. Sisi tumeelewana vizuri? Unazungumzia habari ya shilingi 20,000. Elimu hii ingetolewa vya kutosha, hakuna mwananchi ambaye angefanya ukarabati wa milioni akashindwa kulipa 20,000. Lakini haitolewi elimu hii si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu hao mawakala wa serikali ya Chama cha Mapinduzi wakishakuona unakarabati, wanakuja na ulinzi wao ushirikishi na mkwala mkubwa na pingu kuja kukutisha. Matokeo yake unalazimika ulipe shilingi 100,000, 300,000. Wakati huo wanakuwa wamekuibia na wanacheza na akili yako, kwa sababu elimu huna, wamekupiga mkwala, wamekutisha, fikia mahali unasema asanteni, mmenisaidia. Naomba ndugu zangu, moja ya masharti ya kupata kibali, natoa elimu hii na nitaisisitiza na naomba mnichague. Unaandika barua ya maombi, unaenda kwa mkuu wa zoni, unapewa fomu maalum, unapeleka kwa mwenyekiti wa mtaa, unajaza majirani zako wanaokuzunguka. Lengo ni wasikupe kibali mahala ambapo sio kwako. Ukishajaza majirani zako, unajaza na thamani ya mradi wako, unapeleka pale kwa mkuu wa zoni namba 5, unakutana na muhasibu anakupa control number. Ndugu zangu, wala sio kitu cha kukimbia, hiki ni kitu cha kwenda, anakupa control number kwa sababu ni asilimia ngapi kwenye milioni? Ni shilingi 20,000. Tuna sababu ya kukwepa? Lakini hawatupi elimu kwa sababu wanataka kuja kutudanganya ili watupore, watuibie na watudanganye. Naombeni ndugu zangu, nipeni dhamana, mimi nitasimamia kama mwakilishi, na ujinga ujinga utakwisha kama ujinga ujinga uliopambana nao Gongo la Mboto. Ndugu zangu, hapa tulikuwa na diwani, si ndio, wa Chama cha Mapinduzi, na tulikuwa na waziri, si ndio? Tena kawa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi.
Bila shaka tunaona eneo hili, si ndio? Ile eneo polisi wamehama, sawa sawa. Lakini mnajua kama mjui, ndugu zangu, mjui polisi wamehama hapa. Na ile eneo ni mali ya serikali. Hapa barabarani tunaopita tuna jamu kubwa sana inatokana na bajaji. Bajaji hazina mahala maalum pa kuishi, pa kukaa kufanya shughuli zao. Zinajibanza katikati na wakati mwingine kwenye maeneo ya makaburi. Ndugu zangu, waziri wa ardhi angekuwa na nia njema na watu wa Mombasa, angekuwa na nia njema na madereva wa bajaji, alikuwa anatakiwa atumie nafasi hiyo, fursa hiyo kuongea na wenzake serikalini ili waondoke huko pembeni kwenye makaburi, wapewe eneo la umma lililoko hapa kwa maslahi ya umma. Lakini kwa sababu tuna mbunge, tuna mwakilishi ambaye hayupo kwa niaba yetu, tatizo hili amelishindwa kulitatua na alikuwa na nafasi nalo.